Elekeza baba wa taifa akadai uhuru wa taifa hili. Lakini kwa umri wangu mdogo pia kwenye maandiko nimesoma soma kidogo, mtu aliyekomboa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametokea familia ya kichifu ya Mzee Burito Nyerere. Mantiki yangu ni nini? Imezuka hapa katikati, tumeanza kupuuza mila na desturi za taifa letu. Nchi yoyote bila wazee, bila mila na desturi ni nchi ambayo inaenda kuwa na watu wenye uenda wazimu kichwani. Tukatae. Yako mataifa yametunza utamaduni wake duniani, mojawapo ni China, na sisi tunasema tutapambana huko kwenye vikao na kwingineko, na chama huwa kinafanya hivyo kuhakikisha ya kwamba machifu wanatambulika shughuli zao kama ambavyo imekuwa awali na ambavyo itaendelea kuwa. Pige makofi kwenye hilo. Lakini kwa sababu tumeyasikia mlioyazungumza, niseme wazee wangu, tumeyachukua na sisi tunayaona kweli yapo. Tutaielekeza serikali kwa sababu iko chini ya Chama cha Mapinduzi, haikujiweka yenyewe, iyafanyie kazi. Sasa hapo mtanisamee kidogo, CCM oye! Japokuwa sio tukio la CCM. Jambo la mwisho, kwa kuwa machifu nyinyi ndio mnaamua hatima pia ya mambo mbalimbali kwenye nchi hii, niwaombe tumuombee sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia wakati anaingia madarakani, kama mkumbuki, alikumbwa na changamoto nne na ameyaweza hayo au kuzitatua kwa msaada pia wa machifu, na ndio maana alipoenda Mwanza walimuita Chifu Hangaya. Tupige makofi kwenye hilo. Mama Samia wakati anaingia madarakani aliingia baada ya kumpoteza hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hiyo ni changamoto ya kwanza aliyokutana nayo. Wakati anaingia pia alikuta tayari kuna janga la korona, mnalikumbuka, lilituharibu vibaya sana kiuchumi. Hiyo ni changamoto ya pili. Wakati anaingia pia, changamoto ya tatu, tulikumbwa na ukame misimu miwili mfululizo, mvua hazikunyesha vizuri. Wakati anaingia pia kulikuwa na vita ya Russia na Ukraine. Changamoto hizo nne zikapelekea mbolea ipande bei, mafuta yapande bei na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa msaada wa machifu na maombi yao, mama yule akashusha mbolea kwa kutoa ruzuku kutoka 180,000 ikaja kuwa 70,000. Tupige makofi sana. Lakini aliachiwa nchi elimu bure ikiwa imeishia kidato cha nne, yeye akaongeza mpaka kidato cha sita. Tumpigie makofi. Lakini kwa kuwa yeye sio Mungu, nchi ilikumbwa na balaa hilo, alisaidiwa pia na uwepo wa machifu. Mimi nawashukuru sana machifu, mwasalipa lelo baya, mwasalipa sana, kwa sababu sisi vijana tunajifanya kama tuko kidigitali, hatuelewi elewi hivi. Hawa wazee wetu wana kitu chao kwa Kiingereza kinaitwa African Software Technology, ndio ambao huwa muda mwingine wanatuombea mvua bila sisi kujua, ndio ambao wanajua nchi inaweza kukutwa na balaa mbele, wao kabla hawajalifikia wanalitatua, wanapambana na mambo mengi, alafu huku sisi tuna enjoy kuenjoy. Oye! Wasali pale wayaya, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Chief Soja Mwangove, natokea tarafa ya Tembela. Kwa leo hapa tuko kwenye mkutano wa muungano uliounganisha machifu kutoka tarafa tatu, yaani tarafa ya Tembela, Tarafa ya Utengule Usongwe na tarafa ya Isangati Umalila. Na lengo kuu la mkutano huu, lengo kuu ni kutambulisha viongozi walioteuliwa tangu tarehe 18 mwezi uliopita. Kwa nini waliteuliwa? Viongozi hawa wameteuliwa kama wawakilishi baada ya kukosa uwakilishi kwa muda mrefu sana. Tangu babu zetu walipotuacha, hatukuwahi kufanya jambo la namna la jinsi hii la kuungana pamoja, kuaminiana na kwamba wawepo wawakilishi ambao wanaweza wakawa wasemaji badala ya kuwa kundi zima. Kiukweli tarafa hizi tatu zina machifu wengi sana kama mlivyoshuhudia, wako zaidi ya 200 na kidogo, lakini hawawezi kushiriki mkutano mmoja kwa pamoja. Ndio maana waliona wawaamini viongozi watatu, yani wateue mwenyekiti, wateue katibu. Mwenyekiti anatoka tarafa ya Tembela ambayo ndio mimi, alafu katibu anatoka Utengule Usongwe.
Mimi kwa jina naitwa Ezelina Samuel Mpoli, chifu wa mji mdogo wa Mbalizi na ni chifu wa Mbalizi wa Kisafwa. Nadhani mwenyekiti ameeleza kwa kirefu kwamba sisi tumeazimia kwamba tuwe kwa pamoja, tulisambaratika, tuwe kwa pamoja, wote ni Wasafwa, ili tuweze kulinda nchi yetu iwe na amani na kila kitu. Nadhani mwenyekiti hapa amesema. Kwa rais wetu mwanamke, naomba tu tumuunge mkono. Kama mimi ni chifu mwanamke wa wilaya ya Mbeya Vijijini, tumuunge mkono kwa kazi anayoifanya na maendeleo yake anayoyafanya, ambayo sisi tunafurahi nayo huku tuliko kuweko mbali naye, tumelizika naye.